Jambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tumaini yangu kuwa huko salama na huko mzima kabisa. Tunaripoti kutokea mjini Uvira, hapa maeneo ya hospitali kuu ya mjini Uvira, na kwa lengo moja tu ambayo tumekuja kwa ajili ya kuungana pamoja na watu wa Union Des Filles Bembe ambao wamekuja kwa lengo la kutoa mchango kwa wagonjwa ambao wako hapa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira. Msaada huo ni pamoja na chumvi, mchele, maharage pamoja na sabuni. Hivyo ni vitu ambavyo watakuja kugawa kwa wagonjwa ambao wako hapa na hali yao si nzuri, na watu ambao kidogo watafaidika na mchango huo ambao umetolewa na watu wa Union Des Filles Bembe ni watu 70 ndio ambao watafaidika na mchango huo kidogo ambao wameamua kuwatolea. Lakini mimi jina langu ni Abdul Juma na nyuma kamera yupo KL. Shukrani zangu na asante sana kwake Raymond Mwambano ambaye anaendelea kuisupport AC Company TV kila siku. Asante na karibu ili ushuhudie shughuli itavyoendelea hapa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira. Wasichana wa, yani ni umoja wa wasichana wa Kibembe ndio ambao wamekuja kutoa mchango wao kidogo kwa wagonjwa ambao wako hapa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira. Kama unavyoona hivi ambavyo ndivyo ambavyo hali ilivyo humu ndani, na wagonjwa unaona hali zao zilivyo. Peke yako unaendelea kushuhudia, na hao ambao unaona wanavaa sare, hao ndio wasichana, umoja wa wasichana wa wanawake wa Kibembe ndio huwa hapa. Hao wote ambao unaona wanavaa sare moja ndio watu wenyewe ambao wamekuja kutoa huo mchango wao kidogo kwa wagonjwa ambao wako hapa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira. Na ndivyo ambavyo harakati zinaendelea, wanakwenda kumchangia mmoja baada ya mwingine kutokana na vile ambavyo wamejiandaa na kile kidogo ambacho wamekipata, wameamua ni vema sana kuchangia na wagonjwa ambao wako hapa hospitalini. Hujambo kaka?
Jambo ba.
Naweza kujitambulisha?
Ndiyo, mi jina langu Chanel.
Pole sana kwanza kwa maradhi, labda ni maradhi gani ambayo yanakusumbua?
Mbo gari ilinigongaka, nilikuwa natembea mbarabara ikanipitua.
Pole sana. Sasa hivi una muda gani uko hapa?
Nafaa miezi 2 na siku 3 hivi.
Aisee, labda nikuulize kuhusiana na huu mchango kidogo ambao leo umeupata, una lipi la kuongea kwa watu wa Union Des Filles Bembe?
Ndiyo, tunashukuru sana kabisa kutupatia hii msaada juu sie hatukukuwa na kitu hata kidogo.
Asante sana, shukran.
Nashukuru sana, Mungu ababariki sana.
Kama ulivyosikia, hayo ni machache kutoka kwa mtu ambaye amepokea kidogo kutoka kwa watu wa Union Des Filles Bembe. Jambo baba.
Jambo.
Pole kwanza kwa maradhi, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi naitwa Kangeta.
Pole sana kabisa. Labda ni kipi ambacho kinakusumbua mpaka sasa hivi uko hapa hospitalini?
Hivi ni mguu ulijileta wenyewe. Sasa niko nangoja operation juu ya kutia nyama zingine kuongezea mahali nyama zilizikuwa shaharibika zimetoka.
Yaani mguu uliharibika na nini, ajali au ilijitokeza tu hivyo ghafla?
Ujitokeza
Na labda ni kwa miezi mingapi au siku ngapi uko hapa hospitalini?
hapa niko na mwezi 2 sasa.
Labda kuna unafuu wote ambao unaupata kwa matibabu ambao unayapata hapa?
Ndiyo nayapata, ndiyo kuna nafuu
Kuna unafuu? Una lipi la kuongea kuhusiana na huu msaada ambao umeupata?
hapa. Tunashukuru sana mama, natukumbuka.
Ndio.
Tunashukuru kwa kututembelea. Mungu azidi kuwazidishia.
Labda baada ya matibabu kuna sehemu yoyote ambako unategemea huenda wakimaliza kutibu unatoka unalipa hela ambayo utaomba hospitalini au?
Wapi Taka kwanza itakuwa ni kuombaomba, kisha ndio tunamaliza, ndio tunalipa.
Pole sana.
Tegemea msaada.
Pole sana. Labda una lipi la kuambia watu ambao wanaendelea kukutizama kutokana na hali yako ambayo uko nayo na vile ambavyo unavyokosewa navyo?
Nawaambiaga
Unaweza kuwaambia nini watu ambao wanakutizama sasa hivi?
wanikumbuke na siku ya malipo, wanaweza wakanisaidia hata kidogo.
Asante sana. Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Unachoendelea kukishuhudia hapa ni kile kidogo ambacho watu wa Union Des Filles Bembe walikuja kukitoa kwa wagonjwa ambao wapo hapa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira. Hivyo tutaendelea kushuhudia kile ambacho kinaendelea kujiri hapo hospitalini. Baada ya kutoka kwenye chumba cha kwanza ambacho wameanzia, wanakuja nafasi ya pili ambako wataendelea tu kwa kutoa ule msaada ambao wameleta kwa ajili ya wagonjwa. Chumba cha kwanza uliona watu ambao zaidi walipokea msaada huu ni wale ambao wanasumbuliwa na mambo ambayo yanatokana na ajali, miguu na mambo mengine kama hayo ambayo yanatokana haswa na ajali. Sasa hivi tunakuja kwenye hiki chumba cha pili ili waendelee na harakati zao za kuwatolea msaada wale ambao ni walengwa wa msaada huu.
Kibembe ndio tuliona tukiwaona na ile kidogo yetu yenye tulipata, tusiwaachilii kupitia matatizo mnapata. Ndio tulipata kidogo, tuliona tukia tuchangie pamoja tu, ndio.
Jambo baba.
Jambo papa,
Pole sana kwanza kwa maradhi. Ni maradhi gani ambayo yanakusumbua?
mie nilikuwa tapiga damu na kuharisha damu
Na pole, lakini sasa hivi hali yako inaendeleaje?
hivi, nasikia Mungu anasaidia omwe sasa,
Na ada ila ya kulipa lakini tayari unayo ili kulipa hospitali?
bado sijapata hela za kulipa.
Ndio bado unatulia kwanza hapa hospitalini. Vipi kuhusiana na huu msaada ambao umepewa, una lipi la kuambia hawa wanawake wa Umoja wa Wanawake wa Kibembe?
Nashukuru sana kwa msaada, Mungu awabariki sana,
Shukran sana.
asante.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hilo ni neno la baba ambaye pia ametoka kupokea msaada huu kutoka kwa Umoja wa Wasichana wa Kibembe. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyoona wameshazunguka kama chumba ngapi hivi, na hapa umefika ni chumba cha wamama ambao wamejifungua, wazazi ndio ambao wamekuja pia kuwaona ili kuwapatia kile kidogo ambacho wamekiandaa kwa ajili yao. Ndo wanaanza harakati, tuangalie kile ambacho kinaendelea mwanzo mpaka mwisho, vile ambavyo wataendelea kutoa huu msaada wao, huu mchango wao kidogo ambao wao wameupanga kutokana na kipato chao ambacho wamekipata kwa hawa wamama. Hujambo?
Jambo sana.
Unaendeleaje mpaka sasa hivi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko bien.
Inshallah sana. Ona mtoto tayari yuko pale, labda hali yake inaendeleaje mtoto?
Mtoto naye iko alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu iko bien.
Allah anajalia, analeta heri.
Ndiyo.
Labda msaada huu kwa kupokea kwako una lipi la kuongea?
Kwa kupokea kwangu nashukuru sana kubenye walituletea, Mwenyezi Mungu abazidishia, walipe kila la heri.
Inshallah, na shukran sana. Mwenyezi Mungu pia akujalie utoke salama. Asante sana, shukran. Hujambo?
Jambo baba.
Unaweza kujitambulisha?
Mi naita Johari, niko Mlongwe.
Tunaona pia na wewe uko hapo, unaweza kutueleza kuwa kipi ambacho kinakuweka hapa?
Kinye kinaniweka hapa, mwalikazi wangu alizaa.
Okay. Na labda una neno gani la kuongea kutokana na hichi kidogo ambacho hawa wanawake wamekuja kukileta kwa wanawake wenzao?
Tunamshukuru sana, tunawashukuru sana kwa kupata hii zawadi ndogo yenye tunapata hapa. Tunashukuru sana, Mungu awabariki.
Labda kwa wengine ambayo hawana mioyo kama hii ya kutoa kidogo ambacho wanakipata, unaweza pia ukawaambia jambo gani?
Nao wajitahidi kuwa na upendo, upendo ndio unastahili, tuwe na ushirikiano.
Asante sana. Shukran. Kama ulivyosikia, hayo ni machache kutoka kwa baadhi ya wale ambao wanaendelea kupokea mchango huu kidogo kutoka kwa Union Des Filles Bembe.
Ndio. Hujambo mama?
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mie jina langu Bahati Celestine.
Ndio. Labda kwanza niseme ongera, naona watoto wetu ni wawili pale. Unaweza kunieleza kuhusiana na jambo hili ambalo naliona?
Ndio, nashukuru nipata watu wangu wawili, mzala kuru na toi, mwanaume na mwanamke.
Da, ongera sana kwa kitu hiki ambacho umekuja kufanyia ulimwengu, na naona pia wamekupa vifurushi viwili hapa. Ni kwa nini wewe umepewa vifurushi viwili wakati wengine wanapewa kimoja kimoja?
Wakati nifika hospitali nipata zawadi mbili. Na wakakia tupatia hii nani msaada, banapasha nipatia na mimi zawadi mbili.
Da, yani ongera sana. Lakini kutokana sana malipo ya hospitali na mengine ikoje?
Alipo njoo hakuna hivi, ningekuwa na hela kama nishatoka.
Da, pole sana. Unaweza ukawaambia nini watu ambao sasa hivi wanakuangalia wewe kutokana na kile ambacho kwanza umekifanyia ulimwengu, pia na kutokana na kukosa kwako namna ambavyo utalipa bili ya hospitali?
Kama watanza kuwa na gisi wanisaidie.
Ndio.
Wanisaidie kisi ya kutoka humu, wananilomba $200.
Ah, pole sana.
Ndio.
Okay, asante sana.
Ndio, nashukuru.
Kama ulivyosikia mama yetu ametuletea mapacha, na kama ilivyo wanakosa hela ya kulipa bili, siku zake tayari zimeenea, lakini hela tu ya kulipa bili ndo bado anakosa ili kutoka hospitalini. Kama pia unaweza ukapendezwa na jambo hili ambalo mama amelifanya, unaweza kuchangia ili kuangalia namna gani ambavyo anakuja kutoka hospitalini ili afya wanaye iwe bora zaidi. Kama unavyoona tuko kwenye harakati za pamoja na wanawake wa Kibembe ambao wameungana na kuja kutoa kile kidogo chao kwa watu ambao wako hapa hospitalini. Lakini hivyo hivyo tumekutana na baba ambaye tutakuja kuzungumza nayo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetendewa na hawa wasichana wa Kibembe. Hujambo?
Jambo, tunashukuru kwa kuona ambao hii maendeleo yenyewe mmekuwa nayo, kwa kuona kama kunakuwa vikundi vya watoto wanawake wenyewe wanajitahidi kwa wanaenda wanatizama wagonjwa kwenye hospitali, na angao ile sehemu yenyewe wanaleta, tunashukuru sana.
Ndio.
Lakini hii mambo isiishe kwa wabinti wa Kibembe tu, izidi kuendelea hata kuhimiza na wabinti wa Kifuliru, wa Vira, kabila yote yenye kuwa humu Uvira, sababu Uvira ni mchanganyiko wa kabila, ndio maana ya vile. Nao wazidi kwenda munaelezea wale wengine vikundi kufuatana na hii ambao mlifanya, tunashukuru sana.
Labda kuna watu ambao wanasema kuwa mwanamke akiwa kwenye vikundi kama hivi huwa anaharibika na anakosa maadili. Kiupande wako unaweza ukalizungumziaje swala hili baba?
No, kwa kufuatana na hii ambao wao watoto wanamke wamefanya, haiko kuharibia, ni maendeleo. Yale yalikuwa kwa mambo ya zamani wakati sisi tulikomaa, wazazi wenu, wababu zenu, lakini kwa ngambo ya kisasa hii ni mambo mazuri, inatuonyesha furaha na kutupanua ambao mawazo tuko nayo na kutusonga mbele ili tupate kuendelea. Tunashukuru sana.
Asante sana, shukrani pia.
Ndiyo, ninashukuru kwa kufuatana hii mradi ambao mko nayo na muzidi kuendelea. Mungu awabariki.
Ni baada ya kumaliza mpango huu mkubwa hapa kwenye hospitali kuu ya mjini Uvira, ambao ulikuwa ni mpango ambao uliandaliwa na Umoja wa Mabinti wa Kibembe, Union Des Filles Bembe. Sasa tunapata muda mzuri wa kuongea nao mawili matatu kuhusiana na kitu hiki ambacho wamekuja kukifanya kwa faida ya wagonjwa ambao wako hapa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira. Hujambo?
Jambo, kwa majina naitwa Sumani Walumona Jean Love, presidente wa Union Des Filles Bembe.
Unaweza kujitambulisha? Labda Kuna kitu ambacho kimeshangaza watu wengi na labda watu hawawezi wakafikiria kuwa nyinyi mnaweza mkafanya kitu kama hiki kwa wakaaji wa mji wa Uvira. Ni kipi kwanza ambacho kimewashawishi mpaka mkafikia kufanya jambo kama hili?
Sisi wakina dada wa Kibembe tulifurahia na tukaona kama tunaweza kuya kushiriki wa ndugu zetu ambao wanasumbuka na magonjwa siku mingi katika hospitali General, tukaona tukie kuwasaidia na ile kidogo ambao tulipata.
Harakati hizi mnaziendesha siku baada ya siku au huu ndo mwanzo wa kufanya kitu kama hiki?
Unjo mwanzo tulikia kuona wagonjwa, na turu ya pili na ya tatu tunaweza kwenda kuona wengine, sa vile wale wa ndugu ambao wamepatwa na ajali ya maji, tunaweza kuona wajane sa vile mayatima. Hii njo ya kwanza na tuko naweza kufanya bingine nyuma.
Mumemaliza kufanya kitu kama hiki, je, ugumu ulikuwa wapi mpaka kuhakikisha mnakamilisha mpango wenu?
Kabisa ikukuwa rahisi, lakini pamoja na Mungu tumefikiria kufika kwa hii ukamilisho wa kufika siku kama na hii. Tu kwa kupata hela sona wengi wetu katika hii kundi wa mingi hawatumiki, lakini tumejitahidi polepole na ile kidogo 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 mpaka gisi tumepata, gisi tumefika kutimilisha siku ya leo.
Labda kuna kitu ambacho wengi kinaweza kikawachanganya kuhusiana na jina lenu nyinyi ambalo mmeamua kujipa Umoja wa Mabinti wa Kibembe, Union Des Filles Bembe. Kwa nini mliamua kufanya kitu kama hiki?
Tuliamua kufanya tukutaja jina la Kibembe kwa sababu sisi ni wadada wa Kibembe na tusikilia haya kuitiwa wadada wa Kibembe. Maana tunasikia ukituita wadada wa Kibembe tunasikia raha, ndio maana tumefurahia kujiita kina dada wa Kibembe kwa sababu katika Uvira hii hatujawahi kuona hata wakina umoja wa kina dada wa Fulero, umoja wa kina dada wa Mushi, hapana. Sisi ndio wa kwanza kuvianza na tumefanya hivyo kwa sababu somewhere wenzetu wale wa Fulero, wa Mushi nao wanaweza fanya, haiko mbaya.
Labda kuhusiana na kwamba mnafanya ubaguzi kufanya kitu kama hiki.
Hatujafanya ubaguzi hata kidogo, tumetaka kujiunga kwa sababu sisi wadada wa Kibembe tulikuwa kila mtu yuko kivyake, hatukukuwa na juana, lakini kupitia hii kundi imetufanya tunaungana na tunajuana kwa hali na mali, kwa magumu na matatizo, kwa raha yote tunasaidiana.
Lengo lenu kubwa sasa nyinyi mabinti wa Kibembe ni lipi?
Lengo letu sana kubwa ni kujuana, ya pili kusaidiana wakati ya waraha, sasa vile wakati wa shida, na kwa hiyo yote inakusaidia kusaidiana kwa sababu watu wengi hawana makazi katika kundi, lakini par rapport na maobjectif yenye tuko nayo bientôt tutaweza kuwa tunafanya apprentissage ya vitu fulani fulani, sasa vile kushona, sasa vile kitu fulani. Ndio lengo yetu ya kabambi sana ya kusaidia wadada wetu wajue kujisaidia.
Labda yani mkianzisha huo mradi wa kuwapa watu mafunzo tofauti tofauti, mtalenga haswa tu mabinti wa Kibembe au pia itakuwa ni mchanganyiko wa makabila yote?
Hatuwezi changanyika kwa sababu sisi tunaitwa umoja wa kina dada wa Kibembe na tuna promouvoir sisi wadada wa Kibembe.
Ndio lengo lenu kubwa.
Ndio.
Yani mikakati mingine ambayo mnachukua baada ya kufanya huu mpango wa kuwasaidia hawa ambao wako hapa hospitalini, ni kipi ambacho mnapangilia?
Après hapa tunawaza kwenda kuona wandugu zetu wenye wamepataka msiba wa maji, yani wa sinistre, na baadaye tutaona wajane na mayatima.
Shukrani sana na ongereni sana, lakini shauri yangu mimi msishie hapa na muendelee pia, mshikamane, umoja ni nguvu.
Asante.
Kama AC Company TV, chaguo la wengi, kuanza mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa na wa mabinti wa Kibembe ambao walikuja kuwatizama wagonjwa hapa kwenye hospitali kuu ya mji wa Uvira na wametoa mchango wao kidogo ambao walikuwa nao, lakini niseme shukrani sana kwake Raymond Mwambano kutoka hapo USA ambaye anaendelea kuisupport AC Company TV. Pia niseme shukrani sana kwa director wangu Abema Charles. Mimi ni Abdul Juma, nakutana kwa mara nyingine kunako majaliwa inshallah.